Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Ibada yenye kuweka wakfu vyombo vya waimbaji wetu ambayo imeandaliwa kwa siku ya leo na watu ambao watamshukuru Mungu. Na tuanze matukio haya yote kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie Zaburi ya leo. Zaburi ya leo ni kutoka Zaburi ya 119 mstari wa 137 hata 144. Zaburi ya 119, 137 hata 144.
Tutasoma kwa kupokezana. Ee Bwana, wewe ndiye mwenye haki na hukumu zako ni za adili.
Umeziagiza shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi.
Juhudi yangu imeniangamiza, maana watesi wangu wameyasahau maneno yako.
Neno lako limehesabika sana, kwa hiyo watumishi wako wamelipenda.
Mimi ni mdogo, nadharauliwa, lakini siyasahau mausia yako.
Haki yako ni haki ya milele, na sheria yako ni kweli.
Taabu na dhiki zimenipata, maagizo yako ni furaha yangu.
Haki ya shuhuda zako ni ya milele, unifahamishe nami nitaishi.
Unifahamishe. Amen. Naomba tukae.
Wa 17 hadi 22. Mathayo 5:17 hadi 22.
22. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kuitimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Bali mtu yeyote atakaye vunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Umesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu amfyonzaye ndugu yake imempasa baraza, na mtu akimwapiza imempasa jehanamu ya moto. Amen.
Wewe ni mkuu sana Bwana, wema wako Bwana watosha. Wewe ni mkuu sana Bwana, wema wako Bwana watosha.
Na kila kusudi la adui, mitandao yote aliyotengeneza kutushambulia kimwili na hata kiroho, iwe katika jeshi la anga na hata la nchi kavu, tunakamata kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kualika uwepo wako sasa ukapate kutembea katika ibada hii. Tamalaki Baba, watoto wako wakuone. Tamalaki Baba, watoto wako waone nguvu zako. Guse kila mmoja mahali hapa Bwana ambaye ana kiu, anatamani kupokea kutoka kwako. Tembea juu ya kila nafsi na juu ya kila mmoja wetu, ili wewe mwenyewe ukainuliwe baada ya ibada hii. Sifa na heshima na utukufu Mungu wa mbinguni zikurudie, kwa maana wewe unastahili. Katika jina la Yesu, Mungu ishie milele, usituache watoto wako. Amen. Nasoma kutoka Yeremia mlango ule wa 23 mstari wa 16 hata mstari ule wa 22. Yeremia mlango ni wa 23, 16 hata 22. Uweponi mwa Bwana nasoma neno la Mungu nasema hivi, mstari wa 16 hata mstari wa 22. Bwana wa majeshi asema hivi: msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, wafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema, mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea. Ni dhoruba ya kisulisuli, itapasuka na kuangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake katika siku za mwisho. Mtalifahamu neno hili kabisa. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Amen. Tumepewa kutafakari ujumbe unaosema mlango wa mbinguni, mlango wa kuingia mbinguni. Ndiyo ujumbe tuliopewa leo kutafakari katika ibada hii. Napenda turudie ule wimbo tulioimba tukiingia. Ni wimbo wa tenzi, haipo kwenye vitabu vyetu, Tenzi za Rohoni 121. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Kwenye ule wimbo tutapata utangulizi mzuri wa kutafakari kichwa hichi, mlango wa kuingia mbinguni. Nyimbo ninazokupa zitakusaidia kukuhubiria hata kama mimi sipo. Kwa hiyo ukipata hizo nyimbo itakusaidia kukufundisha ujumbe wa leo wakati mimi sipo. Roho Mtakatifu atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingia watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Tumeshajua mlango wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo kichwa cha leo cha kutafakari tumeshafahamu kwamba mlango wa kuingia mbinguni ni nani? Yesu ndiye lango hili. Kwa hiyo kama unatafuta ule mlango, Yesu ndiye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme kidogo juu ya mlango, kwamba mlango ni nini. Sijui ni huu hapa au ni yule tuliopita, mimi sijui, lakini tutaona. Wataalamu wa Kiswahili, kamusi ya karne 21 inasemaje juu ya mlango? Mlango ni uwazi ulioko ukutani unaoruhusu mtu au kitu kuingia na kutoka. Hiyo ni kamusi ya karne ya 21. Mlango ni uwazi ulioko ukutani unaoruhusu mtu au kitu kuingia au kutoka. Lakini mlango kwa maana nyingine, kwa wasomi pia, mlango wanasema, watu wa vitabu, watu wa literature wanasemaje kuhusu mlango? Wao wanasema hivi: mlango ni sehemu moja kati ya sehemu za kitabu ambazo zimegawanywa kulingana na mada zilizojadiliwa kwenye kitabu. Wanaweza akasema huu ni mlango, kama wanavyosema Mathayo mlango wa 5 mstari fulani. Hao ni watu wa vitabu, wanasema mlango ni sehemu moja kati ya sehemu za kitabu ambazo zimegawanywa kulingana na mada zilizojadiliwa kwenye kitabu. Lakini pia watu wa kawaida wanasema mlango ni ukoo. Sema huu ni mlango wa fulani, ni ukoo wa fulani, ni mbari ya fulani. Wanaweza wakasema pia mlango. Lakini mlango tunaozungumzia mahali hapa ni mlango wa kibibilia. Na nataka tuseme juu ya mlango tunaozungumzia leo wa kuingia mbinguni kibibilia. Tunaposema mlango tunasema nini na tunajifunza nini tunaposema mlango kibibilia? Mlango kibibilia ni tofauti na hizi maana zingine ambazo ziko ndani ya ulimwengu na ndani ya ufahamu, na iwe kwenye ukoo, iwe kwa watu wa vitabu, ni tofauti. Mlango wa kuingia mbinguni ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunathibitishaje mlango wa kuingia mbinguni kama ni Yesu? Tukisoma Yohana mlango wa 10, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango wa 10 mstari wa 7b. Yohana mlango wa 10 mstari wa 7b. Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Kondoo ni nani jamani? Mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Kwa hiyo tunathibitisha kama yule mwimbaji kwamba Yesu ndiye lango hili, kwa sababu Yesu amejitambulisha kama mlango, akasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Lakini Yohana mlango wa 10 tena hiyo hiyo mstari wa 9 anasema hivi, mlango wa 10 tena Yohana mstari wa 9 anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yesu ndiye lango hili. Ukiingia kwake unapata malisho. Ukiingia kwake unapata nguvu. Kwa hiyo mlango wa kuingia mbinguni ni Yesu mwenyewe, na anayeingia kwake yeye mwenyewe amesema, sio mimi. Ukinifuata mimi utakosea njia, mfuate huyu aliyesema. Amesema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Kwa Yesu hakuna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui ni njaa ya kimwili au ya kiroho, yote iko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifahamu mlango huu itakusaidia ili uweze kupata Malisho ya kimwili, malisho ya kiroho inapatikana katika mlango huu unaoitwa Yesu. Lakini Mathayo naye anasema kwa Wayahudi, Mathayo mlango wa 7, nazungumzia tu mlango tu ndio nazungumzia. Mathayo mlango wa 7 mstari ule wa 13 na 14 anazungumzia tena habari ya mlango. Yesu alipokuwa anazungumza na Wayahudi akiwashauri Wayahudi juu ya kusimama kwa imani na kusimama kwa ujasiri kwenye safari yao ya kwenda mbinguni, aliwaambia, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mungu atusaidie. Yesu ndiye alikuwa anazungumza na Wayahudi akiwaonyesha njia, akiwaonyesha mlango, akiwaonyesha mahali pa kupita. Kwa hiyo hii tunathibitisha kichwa hichi kwamba Yesu ni mlango wa kuingia mbinguni, kwa sababu yeye mwenyewe anasema ingieni. Sasa shida huu mlango ambao unaitwa Yesu, huyu Yesu mwenyewe, huu mlango anasema si wa kawaida, kwa maana watakaopita ni wachache. Tena anasema milango mingine ni pana, lakini huu mlango umesonga songa kidogo, una mtihani wa kupita. Alikuwa anawatahadharisha Wayahudi ili wasikae kwa kustarehe sana. Anasema mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani. Sasa tunajifunza nini? Nimesha kufundisha utangulizi, habari ya mlango, hiyo inatosha. Roho Mtakatifu akuongezee. Tuingie kwenye somo sasa. Somo hili tunajifunza nini? Ili tupate kulinganisha ujumbe huu na mlango wa kuingia mbinguni. Kama umeshika vizuri wimbo tulioimba, mistari hii kama imekuingia vizuri, una kitu cha kujifunza. Nimeweka mambo matatu tu. Tena ujifunze mambo matatu kwenye somo hili ili itusaidie kutambua Yesu kama mlango wa kuingia mbinguni. Jambo la kwanza tunapata kutoka mstari wa 16 mpaka 17 kwenye Yeremia hiyo 23. Mstari wa 16 na 17 tunamwona Mungu akimtumia nabii Yeremia hivi. Ujumbe: kanisa linaonywa na Mungu kutowasikiliza manabii wa uongo. Kanisa linaonywa na Mungu kutowasikiliza manabii wa uongo. Ukisoma hiyo mstari wa 16 na 17 unaona Mungu anazungumza kwa sauti kidogo ya ukali, akizungumza na watu wa Israeli. Inaanza na maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi. Inaandikwa, inakuwepo koma hapo, usubiri kidogo uingie. Anasema msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Akaendelea kufafanua jinsi ambavyo manabii wa uongo wananena. Manabii wa uongo ni watu wa namna gani? Manabii wa uongo tunaoambiwa mahali hapa ni wale wanenao habari ya maslahi yao na mambo ya kuwafurahisha ulimwengu badala ya kuwaonya watu watoke katika maisha ya mambo ya ulimwengu. Manabii wa uongo ni wale wanenao habari ya maslahi yao na mambo ya kuwafurahisha ulimwengu badala ya kuwaonya watu watoke katika maisha ya mambo ya ulimwengu. Ulimwengu tunaoishi, badala ya kuwaonya watu watoke katika maisha yasiyompendeza Mungu, watu wanaonywa kwamba hakuna matatizo, endeleeni. Ndio manabii wanaosemwa hapa kwa kinywa cha nabii huyu Yeremia. Na kipindi cha nabii Yeremia, Yeremia alipata shida sana kupambana na manabii wa uongo, Na Mungu alimtumia sana kusema juu ya manabii wa uongo. Ilifika wakati Yeremia alipingwa na ndugu zake, alipingwa na serikali iliyokuwepo kwa wakati wake, akatengwa, akawa ni mtu mwenyewe anayetembea. Na wakati mwingine huyu nabii walimshika wakamfunga mikono na miguu, wakamfunga mkatale, wakaanza kumtembeza barabarani hana nguo, wakimchapa viboko kwa sababu alikuwa anapiga manabii wa uongo. Na leo ukitaka leo uharibu, wewe sema manabii wa uongo, watu hawapendi, kwa sababu watu wanapenda uongo kuliko kweli. Na manabii walipogundua, wamezidi kuwa wengi na wao kwa kusema uongo, wamezidi kuwatesa watu. Ulimwengu umejawa na watu wanaofundisha watu mapenzi yao badala ya mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Mungu anasema kwa nabii huyu, msiwasikilize manabii wa uongo. Maana ulimwengu tulio nao umejawa na watu wanaofundisha mapenzi yao badala ya mapenzi ya Mungu. Hii tunathibitishaje? Leo watu wamechoshwa na mambo mengi na mitindo mingi ya ibada, mitindo mingi ya kwenda kufanya mambo fulani, wamechoshwa na watu. Nakumbuka siku za nyuma pale Arusha kulikuwa na waganga wanakusanya watu pale, wanauzia dawa sijui 500, 200 wakati ule, siku hizi wamepotea. Mtu anafundishwa, yule jamaa anahutubia hapo, watu wanajikusanya njiani pale, maeneo ya stendi pale, stendi kubwa walikuwa wanakaa karibu, tena karibu na stendi ya Loliondo ile. Walikuwa wanakaa hapo wale watu siku za nyuma. Wanakusanya watu pale, wanakaa pale, wanawaambia watu habari ya madawa ya kuwasaidia, sijui kwenye nini, kwenye mapenzi, kwenye nini. Anawaelekeza, anawaambia mkitaka kuja kwangu mnafuata barabara, mnaenda mpaka kwenye nguzo ya umeme. Sasa sijui nguzo ngapi ziko mjini Arusha, alafu nakata kona kwenye ile nguzo, unaingia kichochoro iliyoko pale. Na watu walikusanyika, wanauziwa hata kidawa fulani shilingi 500. Sasa shida, anaeleza tofauti pale mnapomsikiliza, anasema ile itakusaidia sijui mwanaume sijui nini nini nini, ataeleza vitu vingi. Watu wanasikiliza, wakishasikiliza wanajua uongo, wanafuata baadaye, unaona msururu watu wanafuata, wanatafuta hiyo nguzo. Anasema ni wapi? Wanaelekezwa, wanaambiwa pigeni kona, piteni barabarani, piteni barabarani, mpaka wanaenda kumpata yule jamaa. Wanaenda kununua dawa shilingi 500, 500 au elfu elfu. Wakishanunua haya vidawa vyake pile, yule jamaa anawapa masharti, anawaambia hii dawa unatema mara 7. Utatemaje mara 7? Anaambiwa alafu unacheka mara 9. Alafu unacheza sijui muziki sijui mara ngapi. Unageuka sijui mara 7. Sasa sijui unageuka unaangalia kushoto, unaangalia kulia, wewe ndio utajua. Na mtu anasikiliza, alafu anatoa pesa. Anapokea ile dawa. Sasa mtihani utakaotokea, ukienda nayo kule ukafika ukafanya, ukirudi pale anakuambia haya, fanya kama nilivyokuambia. Unacheza hiyo sijui, unacheza hiyo, unatema sijui mara 7, unafanya sijui nini. Anasema ah, umekosea, ulikuwa umekosea hapa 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 hapa. Kwa hiyo dawa haikufanya kazi. Kwa hiyo nunua nyingine tena. Kuja na kukupa semina tena. Tema mara 7, geuka mara 9, sijui nini, sijui nini. Sasa unaambiwa maneno mengi. Kumbe yule jamaa ametengeneza tu taratibu wake wa kukuchanganya changanya. Lakini kule Tanga pia kulikuwa na mganga mmoja alikuwa anaitwa Mandondo. Yule jamaa yeye akawakusanya watu akawaambia, nitawasaidia, lakini nunueni, leteni nywele, kila mtu alete nywele ya kichwa chake. Anachukua nywele, anachukua kucha, alafu nabeba kwenye kisosi. Alafu anawaambia, anawapa adhabu, nisamee kwa kusema hivyo, anawaambia kojolea hiyo kisosi kila mtu, na hakikisha nywele haijakimbia kudondoka. Si adhabu tu napewa, na hapo umeshalipa 10,000 sijui 10. Alafu sasa watu wote walifeli na jamaa kaondoka na hela. Kwa maana kila mmoja aliyejaribu kufanya hilo zoezi alishindwa, na aliposhindwa basi haikufanikiwa. Watu wa leo wamechanganyikiwa kwa kuchoshwa na mafundisho ya ubatili, na ndiyo maana nabii Yeremia Mungu anamuinua aseme na watu wa Israeli wasisikilize manabii wa uongo.
Leo watu wamechoka. Ukiangalia pochi za mama wengi wamebeba chumvi, wamebeba vitambaa, wamebeba maji, wengine wamebeba mawe, wengine wamebeba udongo, wengine wamebeba nguo, wanapeleka kwa manabii, nguo za wanaume. Hivi Yesu jamani hatoshi? Watu wa Mungu wa Kristo, Yesu hatoshi? Sasa nani tunamfuata akatusaidie? Nikaona na wanaume nao wamebeba nguo, tena nguo za ndani za wanawake kule Arusha kwa nabii mmoja nisiyemtaja, anaambia zungusha. Wanaume na akili zao nao wanaenda kuzungusha. Maisha yamechosha, hakuna amani duniani, mambo ya kutisha. Eti unapeleka, unatafuta nguo, upeleke nguo, tena nguo ambazo mara nyingi wanaume hawabebi, wewe unaenda kuzungusha huko kwenye mkutano, zungusha zungusha, alafu watu wanazungusha. Uone watu walivyochanganyikiwa. Ndiyo maana huyu Yeremia Mungu anamuinua kuliondoa kanisa kwa manabii wa uongo, kuwaleta kwa mlango wa kuingia mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Kupeleka koti ya mume wako kwa mganga haikusaidii kumshinda yule baba. Kupeleka nguo yake haikusaidii. Yesu anakusaidia. Bwana atusaidie. Yesu ndiye anayeweza kusaidia. Piga magoti, mwambie Bwana Mungu, kama uishivyo, badilishe huyu mwanaume. Mungu, kama uishivyo, badilishe huyu mtoto, badilishe huyu mwanamke. Kubeba nguo utabeba mpaka utachoka. Watu wamechoka kubeba nguo, na siku hizo wanaambiwa bebe na mawe, mnaenda kujenga. Nendeni Arusha jamani, kuna viwanja mawe yamejaa, inabidi kusombwa. Watu wanabeba mawe. Au nasema uongo ati jamani, mnisaidie. Nasema kitu nilichokiona sio nilichosikia. Au nafikiri mimi siendi huko. Nikisikia nasema bebeni mawe, naenda kuangalia kama kuna watu wa kubeba mawe. Nikaona watu wakibeba mawe, wamechoka, mawe tatu, mawe manne. Sasa mkibeba watu 200 mawe, hiyo mawe inaweza kujenga msingi hata wa kanisa. Wanaenda kuacha kule. Watu wamechoshwa na manabii wa uongo. Watu wamechoshwa kwa sababu ya kutofahamu maarifa ya Mungu. Wengine sasa wale wanaofanya hivyo, imefika wakati nao wanafungua vibanda, wanajaza chumvi. Unaambiwa nenda kanunue chumvi pale, nenda kanunue maji. Kumbe mtu amefungua mradi, alafu wote mnaenda kule kununua machumba, pakiti ya chumvi. Na anahesabu, tunasema kama watu wanaingia 200 hapa wakinunua pakiti 200, yeye ameandika siku. Yeye hamna habari. Mungu atusaidie. Mnaenda kununua chumvi pale, maji, nini na maudongo, tumechoka. Siku hizi mpaka wengine kule mtu anakuja kuchukua, anaambiwa na nabii, ukitaka kuchukua ile shamba la mtu fulani, njoo chukua na kwangu, utachukua na siku moja. Nenda kalete udongo. Eti anakuja kuchota udongo kwenye shamba lako ili achukue. Hoteli yako anakuja kuchota udongo ili achukue hiyo hoteli yako. Inawezekana kweli? Kama sio ujinga. Ni hapa hamna kitu. Hapa kungekuwa na kitu, huwezi kwenda kuchota udongo kwenye shamba la mtu, utachukua. Ndio maana umechoka ukipeleka maudongo ya shamba la Frenki, lakini upati. Kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie. Manabii wa uongo wanatufundisha uongo. Mimi kuna wengine paka walikuwa majirani yangu wakajaribu. Sasa mimi sikujua, lakini baadaye ameumbuka kwa sababu alijaribu akaambiwa akachote udongo, ukichota udongo hilo shamba ukileta yule jamaa atakuongeza na wewe utauziwa hapo. Amechota udongo maskini, ametoa sadaka, amechoka. Akasema ha? Mimi nimefanya, nimechoka. Unajua kwa nini amechoka? Amekutana na Yesu mlango wa kuingia mbinguni. Na akikutana na Yesu anapigwa upofu, yale mambo yake hafanikiwi. Nabii wa uongo hana kibali mbele ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema msiwasikilize. Wakristo, Mungu atufungue, tusichoke kubeba mafuta, kubeba vitambaa, kubeba maji, kubeba mawe, kubeba udongo. Neno moja tu linatosha. Yesu wangu njoo unisaidie. Yesu anakusaidia. Yesu wangu nisikie, mimi ni mnyonge, nahitaji nguvu. Mungu anakupa nguvu, unasogea kwenda mbele. Jumapili iliyopita Yuko jamaa mmoja pale Ukonga tarehe 31 mwezi wa 7, nikiwa Arash juzi. Yule jamaa aliandaa ibada kule Dar es Salaam Ukonga. Huyo nabii aliyeko Ukonga ana ministry fulani inaitwa The World Reconciliation Ministry. Aliwaalika watu huyo nabii Jumapili iliyopita akisema ana ibada ya kupita kwenye kisima cha mpenyo. Huyo jamaa akawalika watu akawaambia maneno haya: njoo na nywele za kichwani na kucha ya kidole cha mwisho ukiwa umefunga kwenye kitambaa cheupe, alafu kisha utapita navyo kisimani. Wewe jamaa yuko Ukonga Dar es Salaam, nenda katafute leo. Jumapili iliyopita ndiye alifanya hiyo ibada. Anawaambia watu njooni, kuna kisima cha mpenyo. Alafu watu wameenda kukusanya. Sasa nywele unapeleka wapi? Nywele ina shida gani jamani? Au nywele nayo inatakiwa iokoke? Na kucha za vidole ya mwisho iweje? Isaidie nini? Yesu hatoshi. Yesu hawezi kukuvusha. Unateseka na kucha na bado utatoa sadaka. Ni kama ile jamaa Tarime kule nyuma alikuwa anaambia watu njooni kanisani kwangu, natoa meno 6 ya mbele, alafu natoa na sadaka. Unatolewa meno 6 bila ganzi, eti ndio umeokoka. Na watu wameenda tu. Unaenda kutolewa meno, unaenda hata Iumi unaenda kutolewa. Yaani siwachi zitatoka tu. Itatoka tu. Sogea sogea tu siku meno itatoka tu. Na watu walitolewa meno 6, watu wazima. Nilishangaa sana. Alipata washirika kama karibu 3,000 kwa kutoa meno 6 ya mbele. Alafu ile meno hatujui anapeleka wapi hiyo meno. Na watu wameenda wamefanya hivi midomo, wanang'olewa meno. Wakristo, Mungu atusaidie. Mambo yanatisha watu wa Mungu. Kuna mambo mengine ya ajabu, ya kulia, ya kumia, ya kuchosha. Kanisa lieleweki. Hata watu wanachanganyikiwa leo, Wakristo wanachanganyikiwa kwa sababu manabii wa uongo wanachanganya watu wa Mungu. Watu wanafundishwa huku, yeye anavuta kwa namna nyingine huku. Alafu kwa sababu wajinga ni wengi na wajinga ndio waliwao, wamepatikana wengi kuliko wale watu wa Mungu. Ndio maana Yesu alisema njia ni pana iendayo upotevuni na wengi wataingia ile njia, lakini hii ya Yesu imesonga kidogo, kuna gharama kidogo huku kwa Yesu. Njoo kwa Yesu upone. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Mungu kwa wakati huu ambao kanisa linakutana na mambo mengi ya kutisha, watu wanachanganywa. Sasa huyu anawaambia watu mimi sina shida, nenda tu na matatizo yako, lakini hivi ukishakusanya nywele na kichwa, halafu nywele unakusanya na kucha, halafu nafuata kinyozi, kwa maana huwa wanachoma wakitunyoa huko. Sasa huyu sijui anapeleka wapi. Unakuta mtu anatengeneza kitu fulani, kumbe anakuingiza na wewe kwenye maagano yake. Anachukua kucha zako amekuingiza kwenye maagano. Anachukua nywele, jamani, inaweza kumuingiza mtu kwenye maagano. Nywele ikichukuliwa kwa namna nyingine, tena umepeleka kiibada, ukafunga na kitambaa cheupe, unapeleka kule, jamaa yule anakuingiza kwenye network yake. Kutoka kule ni mpaka neema ya Mungu ishuke. Huwezi kutoka kwa urahisi. Na ndio atatengeneza mtandao fulani ambao kila saa utapata hiyo shida, alafu unarudi kwake. Inakuwa kama unajua shetani ni mwerevu, anabadilisha mtindo kila siku. Ni mtindo fulani wa yeye kukutumikisha. Akichukua nywele amechukua mamlaka yako. Akichukua kucha amechukua vitu vingine, amechukua riziki ya kwako. Sasa akichukua riziki alafu amechukua na mamlaka, maana yake wewe hauna nguvu tena, unabaki mwenyewe. Na ukibaki hauna nguvu, hata kuomba huwezi, kufanya huwezi, uchumi hauendi, kila kitu hakiendi. Kwa nini? Kuna namna fulani umetekwa katika ulimwengu wa roho kupitia vile vitu ambavyo mwenyewe umefunga, ukafungamanishwa katika ile ibada ambayo umeenda kuifanya, tena ukaitii na ukasema amen. Kwa hiyo umesema amen, ukose mamlaka, umesema amen, uharibiwe mambo yako, na mpaka wewe utoke ni gharama kubwa, utateseka sana. Unaenda kushtuka una wajukuu, na ukishtuka una wajukuu, mwisho wa dunia umefika, mafanikio yako hayapo. Tunahitaji akili nyingine ya ziada ya Mungu itakayotusaidia Kushinda ulimwengu wa uovu, kwa maana uovu umetuzunguka. Nimeona pia kule Nigeria wengine wameanzisha ibada, wanasema wanaogesha wamama, hawaogi kwao. Haunya hamjaona wamama wanaogeshwa? Ibada hiyo wapendwa, wanaogesha wamama. Kwa nini wasiogesha wanaume? Au wanaume sio wachafu? Tena wanaume ndio hawaogi, hawapendi kuoga. Lakini kumbe wamama ndio wanatafuta tu kuogeshwa. Kwa nini mama mnaogeshwa jamani? Nyie muoge kule. Na watu wameenda wamekusanyika. Lakini kule Kenya kuna mwingine tena, tulipokuwa pale chuoni kuna mchungaji alitoka pale kwenye eneo lile lile pale Makumira, tukiwa pale Makumira akawa anatueleza huyo jamaa akaanzisha kanisa fulani linaloitwa Honey and Breast Church. Ile kanisa la Honey and Breast Church, akasema yeye Mungu amemfunulia kunyonya maziwa wa mama. Hiyo nayo ni mahubiri. Watu wa Mungu, nisaidie, kwa maana kuna vitu vingine vinachanganya. Hiyo nayo ni injili. Na ana Biblia ati, anabeba Biblia. Anasema Mungu amemwonyesha kwamba dhambi, laana ipo kwenye maziwa, tena sio ya wanaume, ni ya wakina mama. Anasema waleteni wakina mama. Wanaletwa, anaambia watoe ile nguo nyingine, mifuko mingine hapa, watoe watupe, alafu waje hivyo hivyo. Na wanaume nao wanaweka kwenye magari wake zao, wanapeleka huko, wanaenda kuacha. Sijui hata yule jamaa kwa nini achoki akinyonya maziwa, maana wanapanga mstarini, wanakuja kwa mstari hapo, wanatoa sadaka, alafu wananyonya maziwa. Sasa sijui akikuta anayenyonyesha ananyonya maziwa huko, sijui na nini. Maisha yanatisha. Ulimwengu umechosha watu. Manabii wa uongo wamechosha kanisa la Mungu. Tunatakiwa tuombe na kuikemea hii roho kwa jina la Yesu, ili watu wa Mungu wapone, kanisa lipone. Hatujui watoto wetu wakiwa vyuoni, wakiwa wapi, wanakutana na kina nani. Kule chuoni mimi nimekutana na watu wa ajabu, nikalia sana na nilipata maumivu kwa sababu yule mtu, sitaki kusema ilikuwaje, nilipata bahati ya kuwa karibu naye, akaniambia mimi naweza nikawateka hawa wanawake wote hapa. Nikamwambia unafanyaje? Akasema mimi nina kitu cha kufanya, na akanifundisha kitu anachokifanya. Anachukua ndege, anawaua ndege hawa ndege wanaoruka vindege hivi, anaviua alafu anavikata, anavipasua katikati, anaweka kidole hapo, anasema naita mizimu ya mashariki, magharibi, kaskazini na kusini mwa bibi fulani, alafu waje wote wanaenda jioni kwake, na hajui kwa nini wameenda vyuo, tena vyuo vikuu. Mambo yanatisha. Ulimwengu tulio nao sio ulimwengu wa kawaida. Tunahitaji neema ya Mungu, watu wa Mungu. Tunahitaji huruma ya Mungu, na huruma hii haipatikani sehemu nyingine pale tutakapomtegemea Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua wimbo wa namba 312. 312. Roho Mtakatifu anisaidie ili nimalize hii. 312 ubeti wa 3 tu. Huyu jamaa aliyeimba wimbo huu, ilikuwa ni wakati mgumu wa manabii wa uongo. Ulimwengu ulimtishia, maisha yalikuwa ya shida kimani. Kwa hiyo huyu mwimbaji wa wimbo akamwambia Mungu, nazisikia sauti zenye tamaa mbaya. Sijui wewe unasikia sauti gani katika ibada? Unapokuwa maisha yako ya Ukristo, ni sauti gani unasikia huku duniani? Nini nakutisha? Yesu ni mlango wa kuingia mbinguni. Nazisikia sauti zenye tamaa mbaya na mambo ya dunia yanivuta sana. E Bwana, sema nami.
Kanisa linavyochoka. Watu walichoka, wakasema hii sauti nazosikia zinanipelekea kwenye tamaa mbaya, na mambo ya dunia hii yamenivuta vya kutosha. Anasema Bwana, sema na mimi, sema na mimi, ili furaha yangu iwe kuu, ili nipate furaha leo katika ibada hii. Kama umefungwa na kifungo cha kinabii, mwambie Bwana aseme na wewe ili upate furaha, aseme na wewe ili upate uzima, aseme na wewe ili ufunguliwe kwenye vile vifungo ambavyo manabii nao wamekufunga. Wimbo huu na namba 273, 273. Kumtegemea Mwokozi kwa nguzo kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Ukitaka kushinda kwa kipindi hichi, mtegemee Mwokozi. Ahadi za Yesu ni za kweli. Ahadi za mchungaji zinaweza zikaishia ukingoni, lakini ahadi za Yesu ni za kweli. Yesu ni wa thamani. Ndio maana mwimbaji huyo anasema kumtegemea Mwokozi kwake ni tamu kabisa, ni tamu. Kuamini, kukubali neno lake, anasema anakuwa na raha. Ukitaka raha, sio nabii, neno la Mungu linakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu anasema jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wa Yesu sio mzito, ni mwepesi. Yeye anachongoja, anangoja sisi tukubali kujitia kwake, kumtafuta yeye, na yeye anahangaika akikututafuta. Manabii wa uongo hawatutafuti, wanatafuta vitu vyetu, wanatafuta pesa, wanatafuta mashamba, wanatafuta mafanikio. Yesu yeye mwenyewe hataki mashamba, anatutaka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe na utele. Hiyo ndiyo kazi yake. Lakini nabii amekuja ili uwe maskini tena uishi kabisa. Hiyo ndio kinyume cha Yesu na manabii. Nabii wa kweli amekuja tuwe na uzima tena tuwe na utele. Ndio maana huyu jamaa anasema mimi namtegemea Mwokozi kwa kuwa yeye ni mtamu. Mchungaji anaweza sio mtamu, lakini Yesu ni mtamu. Mshike Yesu, utakuwa na raha moyoni. Tuhame twende ujumbe mwingine wa pili. Mungu anisaidie nimalize. Tunaenda ujumbe mwingine wa pili, mstari ule wa 18 mpaka 20. Kwenye kitabu hiyo cha nabii Yeremia mlango wa 23 mstari wa 18 na 20, ujumbe wa pili. Hapa Mungu anaonyesha hasira, anaonyesha ukali wa kuchukia manabii wa uongo. Kwenye nabii Yeremia mistari hiyo ya 18, 19 na 20 anasema Mungu atawapiga na kuangamiza manabii wa uongo, na sisi tutaona na kushuhudia katika siku za mwisho. Mungu atawapiga na kuangamiza manabii wa uongo, na sisi tutaona na kushuhudia katika siku za mwisho. Kwa hiyo manabii wa uongo tunaowasikiliza, iko siku Mungu atawapiga, iko siku Mungu atawaangamiza. Biblia iko wazi na Biblia inasema kweli. Ukisoma mistari ya 18 mpaka 20 ndio utaona kitu ninachokisema hapa, ujumbe naosema hapa. Nabii wa kweli ni yule anayekubali kufundishwa na Bwana, mwenye kulifahamu neno na kukaa barazani. Pale Yesu Mungu anauliza kwa nabii huyu, anasema Hawajawahi kukaa barazani. Jamani, kukaa barazani ni kukaa darasani, ni kuwa chini ya mafundisho, ni kuelekezwa unaendaje. Hata yule mtoto wako asipokaa barazani pako ili umwonyeshe atakuwaje mtoto mwema, hawezi kuwa mwema. Lazima akubali kukaa barazani. Akiwa nje ya baraza, akiwa nje ya mafundisho, akiwa nje ya maelekezo, yule mtoto hatakuwa mtoto. Sasa manabii wa uongo hawataki kukaa barazani, hawataki kukaa na Bwana, wanataka kukaa wenyewe, kwa sababu nia zao ni mambo yao wenyewe. Ndiyo maana Biblia inasema msiwasikilize. Kwa hiyo manabii wa uongo iko siku wataangamizwa, Mungu atawapiga, kwa maana hawana faida, wanaharibu kazi ya Mungu. Na sisi tunahitaji sasa kuwatambua. Mtu hajaenda hata shule anasema Mungu amemwonyesha. Wapi? Wapi? Hajasoma, hajajifunza hata neno la Mungu, anasema mimi nafahamu kwa sababu nina upako. Kutoka wapi? Hii mtu asiye na akili anaweza kusaidia mtu? Hawezi kusaidia, atamdanganya tu. Sasa kwa sababu ulimwengu umedanganyika, ndiyo maana watu hawana aibu kwenda kwa kitu chochote wanachoambiwa. Hata vitu vingine tu jamani, vya kawaida tu vya aibu, tunashindwa tu kuvitambua. Mtu anaweza kutukusanya tu akatufanyia kitu anachotaka, alafu sisi tukakaa tu tukanyamaza tu. Tuna akili kweli? Tumetekwa. Mungu atusaidie. Kuna maneno ya Biblia, maneno magumu sana, anasema hawa watu wametekwa fahamu zao. Sasa kama umetekwa ufahamu kweli utasimama. Sasa sitaki utekwe, maana Yesu amesema nimekuja ili wale waliotekwa wawe huru, waliofungwa wapate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Yesu kuja ni kuwafungua waliofungwa. Walimu au manabii wa uongo hawakuwepo tu wakati wa Agano la Kale. Tutaona pia kwenye Biblia Yesu alisema tu, jamani, hii mambo ya manabii wa uongo, alisema manabii wa uongo hawakuwepo tu kule wakati wa Yeremia, hata sasa leo wapo manabii wa uongo. Hata wakati wa mitume wako manabii wa uongo, wakati wa Agano Jipya wako manabii wa uongo. Mathayo 24 mstari wa 4 mpaka wa 5, Yesu alikuwa anazungumza na mitume pale, anawaambia angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Watu wanakuja kwa jina la Yesu jamani, sio wote Yesu amewatuma waje. Wengine wanakuja kwa makusudi yao, lakini Yesu alitangulia kutuambia wengi watakuja kwa jina langu. Angalia watu wanaokuja kwa jina la Yesu, nafuu wanaokuja kwa majina yao. Wanaokuja kwa jina la Yesu mimi nawaogopa kuliko wanaokuja kwa majina yao. Na sisi kwa sababu wale wanakuja kwa jina la Yesu wametuteka fahamu zetu. Sisi tunasema tuna shida na shida zetu haziishi. Nani shida yake imeisha? Pandisha mkono kama shida yako imeisha. Huwezi hata kujua kama shida imeisha. Pandisha mkono wako kama una shida. Hamna mwenye shida na hakuna shida iliyoisha. Maana yake huwezi kufahamu kama hata shida imeisha au haijaisha. Uko tu katikati. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu. Yaani huyu mchungaji ni mchungaji wa namna gani? Iko kitu ambacho amekileta au amekileta kitu cha tofauti. Iko kitu ambacho Mungu amempa au amekuja na mambo yake. Mchungaji naye anaweza kuja na mambo yake, akakaa hapa akaendelea kusimamia ushirika huu. Anaweza kuja. Maana manabii wa uongo wako pia katikati yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili kutambua manabii wa uongo. Ndio maana Yesu aliwaambia kwenye Mathayo 24 mstari wa 4 mpaka wa 5, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Na Paulo naye alizungumza na Waefeso juu ya manabii wa uongo. Efeso mlango wa 5 mstari wa 6, ukasome mwenyewe. Na Galatia mlango wa 3 mstari wa 1 aliwaambia, ni nani aliyewaloga? Mlianza katika roho, mnamaliza katika mwili. Maneno aliyosema Paulo kwa Galatia. Maisha ya imani yetu watu wa Mungu iko wapi sasa? Sisi watoto wa Mungu Tumekutana na manabii wa aina gani katika maisha yetu? Tumepimaje mafundisho tunayokutana nayo kama ni ya Mungu kweli? Hasira ya Mungu kwenye mistari tuliyosoma inakuja kama tufani, inakuja sasa kuwapiga manabii wa uongo, na tunahitaji Mungu atusaidie ili tuwatambue manabii wa uongo wanaokuja kwetu ambao si kwa kusudi la Mungu. Ili tuweze kuwaelewa, tunahitaji kuelekeza macho yetu kwenye mlango wa kuingia mbinguni. Ili tuweze kuwatambua manabii wa uongo, tunahitaji kuelekeza macho yetu kwenye mlango wa kuingia mbinguni. Mama mmoja alijaribu kuelekeza macho yake, aliyeokoka, akasikia mkutano unakuja, akasema, Mungu nipe kibali ya kuona mkutano huu. Akawa mwombaji kweli. Alipokuwa kwenye mkutano ule, yule mama tena alikuwa eneo letu la pale Arusha. Alipokuwa kwenye mkutano ule, wakati yule nabii akifanya hivi mkono, yeye alichokuwa anaona, haoni mkono, anaona nyoka akifungua mdomo. Yule mama wakamgundua wale watumishi wa hudumu wa yule nabii, wakaenda kwa yule mama akamwambia, umeona nini? Akasema, nyamazeni tu watumishi wa Mungu. Ndio, tueleze mama, umeona nini? Akasema, nimeona nyoka kwenye mkono wa mtumishi. Wakamwambia njoo, wakampeleka kwenye chumba fulani. Hii ni mambo yaliyotokea sio siku nyingi, juzi juzi tu. Wakampeleka kwenye chumba fulani, wakamwambia, ukisema tutakufa, simwambie mume wako wala mtu yeyote. Na sasa hivi ninavyoongea yule mama amekufa, kwa sababu alikuja kusema, akamwambia na mume wake. Na mume wake alikuwa mzee wa kanisa, tena wa kanisa letu. Ndio habari tukapata. Aliomba akaonyeshwa na Mungu, lakini namna ya kupambana na ile vita alishindwa. Sasa akavumilia, akavumilia, akatoa siri. Alipotoa siri, kwa sababu ile neno alilotamkiwa la kufa hajabadilisha, akafa kweli. Lakini asingekufa kama angekuwa na Yesu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ili tuweze kupona, elekeza macho yako kwa Yesu. Elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze, nipe nguvu ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu nisaidie, nisikuache. Mkono wako unishike nisianguke, najiona kuwa mnyonge, nguvu ni kwako. Neno lako Yesu linanipa uzima, ikifika nitaimba umeniponya. Kielekeza macho yako kwenye mlango wa kuingia mbinguni, mkono wa Mungu utakushika usianguke. Haijalishi wewe ni mnyonge, mkono wa Bwana utakushika usianguke. Mkono wa Bwana utakushika usikate tamaa. Kwa hiyo elekeza macho yako, kila unachoona ambaye ni ngumu, usiangalie mtu, mwangalie Yesu. Mwambie Yesu, Yesu anaweza. Jambo la tatu ni mstari ule wa 21 na mstari wa 22, ndio mwisho wa somo letu. Neno linalohubiriwa na kusemwa na halibadilishi watu wa Mungu waache njia zao mbaya, hii ni unabii wa uongo. Neno la Mungu Au neno linalohubiriwa na kusemwa na halibadilishi watu wa Mungu waache njia zao mbaya, hii ndio unabii wa uongo. Kwa hiyo ukitaka kutambua unabii wa uongo, angalia neno linalohubiriwa kama linakubadilisha, kama halibadilishi nafsi yako, kama halibadilishi mambo yako, ujue huo ni unabii wa uongo. Hapa imesemwa kwenye mstari wa 21 na 22 katika ujumbe huu tunaotafakari leo wa mlango wa kuingia mbinguni. Watu wengi leo na watumishi wengi kama mimi, watu wengi leo na watumishi wengi kama mimi wanafanya ibada kama sehemu ya kawaida au ukumbi wa sherehe ambayo watu huingia na kuchekeshwa, na wanapomaliza ibada lile neno linabaki hapo kanisani. Unabii wa uongo halibadilishi wale watu. Na leo watu wengi, wahubiri wengi, tumebadilisha ibada tukafanya ni ukumbi wa sherehe, tunaingia kama ma MC. Na kuna ibada makanisa mengine nenda ukajionee, mchungaji hawezi kuhubiri bila MC wa siku hiyo, lazima awepo MC. Kwa nini? Kanisa limefungwa. Kwa hiyo mtindo unaotumika ibadani ndio watu wanauona huo ni mtindo sawa, kwa sababu jana akiwa kwenye ukumbi wa sherehe maneno ni yale yale, akija kanisani maneno ni yale yale, akienda kule kwenye sherehe mziki ni ule ule, akija kanisani mziki ni ule ule. Huo ni unabii wa uongo. Umelibadilisha kanisa la Mungu likamvalisha vazi lingine ambalo sio vazi la rohoni. Ndiyo maana nabii Yeremia alisimama kusema na taifa la Israeli ili watu watoke. Mziki wa kanisani sio mziki wa kule kwenye baa. Mziki wa kanisani sio mziki wa ukumbi, ni tofauti, watu wa Mungu. Lakini ile vazi limetaka kuwa moja, na watu wengi unaweza kukuta wanaenda wengi kanisani. Unajua Biblia inasema maneno ya ajabu, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache, na hiyo haitabadilika. Bado watu wa Mungu wataendelea kuwa wachache. Bwana Yesu atusaidie. Jitahidi kuingia kwenye kundi la wachache, sio kundi la wengi. Mungu atusaidie. Leo hii maneno mengi hayabadilishi watu, kwa sababu sisi tumefikiri maneno ya kuchekesha itasaidia watu waje kanisani, maigizo itasaidia watu waje kanisani. Mungu anaonyesha kuwa watu wa jinsi hii yeye hakuwatuma. Hakuwatuma watu wakuja kusherehekea kanisani, hakuwatuma ma MC kanisani, amewatuma watu wa kupeleka habari njema ya Injili ya Yesu iletayo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ambayo mapepo akisikia wanatoka, magonjwa akisikia yanaachia, nafsi iliyoinama ikikutwa inainuliwa. Lile neno linainua. Kwa nini lile neno linainua? Iko nguvu ya pekee ndani ya ile neno ambayo ikigusa ile nafsi iliyoinama, ile nafsi inanyanyuka. Uwepo wa Mungu unakuwa juu ya ile nafsi na nguvu ya Mungu inakuwa juu ya ile nafsi. Kwa nini? Mlango wa mbinguni umefunguka. Mlango unapofunguka watu wanaingia, na wakiingia wanapata malisho, wakiingia wanaokoka, wakiingia wanapata nguvu mpya, wakiingia mawazo yao mabaya yanahama, ulimwengu waliokuwepo unawafungua, wanaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nguvu ya pekee ndani ya mtu anayemtegemea Yesu. Kumtegemea Yesu kuna furaha, watu wa Mungu, kuna uzima. Mungu hakuwatuma watu wa jinsi hii wanaotabiri mambo yao, wanaotabiri vituko vyao. Kanisa moja pale Arusha, jirani na kwetu nyumbani, wakaalika watu kwenye mkutano, wakasema njooni. Ni pale maili 6 Arusha pale, kama unaenda Ngaramtoni, maeneo ya maili 6, kuna kanisa liko hapo juu ya mlima. Mimi nasema kitu nilichokiona. Wakasema njooni, wakapita na magari wanatangaza, njooni muone majinamizi. Jamani, na watu walienda ati kwenda kuona majinamizi. Mnaenda kutafuta nini? Unaitia jinamizi kabisa na unaenda ya nini? Na baada ya kuona jinamizi na wewe utakuwa jinamizi tu. Anasema njooni muone majinamizi. Amewakusanya majitu fulani ambayo yanaumwa kwenye kanisani kwake, anaambia njooni muone jinamizi, na watu wanaenda kuona jinamizi. Ni kanisani, ni ibada, watu wanaenda. Kazi sio neno la Mungu, kuona jinamizi, kuona majini. For what? Impact yake baada ya kuona. Na watu walienda kule.
Walikimbia, wamepanda magari, wanaenda, twende, umesikia hilo tangazo? Twende tukaone majini, twende tukaone majini. Yesu hajatuita kwenda kuona majini, ametuita tupate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majini ni kuwapiga, ni kuwashughulikia, ni kubomoa zile falme na mamlaka, kubomoa zile nguvu na kila uweza, kukamata zile roho katika ulimwengu wa roho, kuangusha zile ngome. Ndiyo kazi tumeitiwa, kwa maana Yesu ametuita ili tubomoe hizo falme, tubomoe hizo mamlaka, mji uokolewe, Wasso wafunguliwe, viwanja vifunguliwe, nyumba zetu zifunguliwe, watoto wetu wafunguliwe, sio kwenda kuangalia vifungo. Mungu hajatuitia hiyo. Mungu ametuita ili kuwafungua watu wa Mungu. Mungu ametuita kutabiri uzima juu ya watu wa Mungu, kutangaza amani kwa wasiokuwa na amani, kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa, kutangaza walio wagonjwa ili wapate nuru kuu. Hatukuitwa kuja kusema vioja na vituko kwenye ibada. Mahali pa ibada ni mahali pa kupeleka neno la Mungu ambalo litabadilisha watu na kuwapa watu uzima. Neno liwatoe waliofungwa katika vifungo vyao, liwatoe walioinama nafsi zao, nafsi zao zipate kuhuishwa tena. Ndiyo maana Yesu anatuita, anasema, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Simama. Nataka kuomba kwa ajili yako. Nataka kuomba kwa ajili ya vita vya kiroho vilivyoko mbele yako. Roho Mtakatifu ananipa nafasi ya kufanya hivyo, na natamani nikuombee ili nawe uweze kuniombea. Najua mtu asiye na nguvu hawezi kukuombea, na mimi nahitaji maombi yako, ndio maana nakuombea. Nashukuru Mungu ameweka huo mzigo ndani yangu saa hii ili nimwambie Mungu neno kwa ajili yako. Wewe unayetaka kupokea, Mungu akufungue. Na wewe unayetaka kupokea, ukutane na uso wa Mungu. Na wewe unataka kufunguliwa uone macho ya kiroho ya kutambua manabii wa uongo, Roho Mtakatifu akusaidie kutambua huyu nabii wa uongo. Usipoteze muda wako, uwae kwenye shughuli zako. Mungu atusaidie. Mimi nilishakutana na kwenye huduma yangu mtu ambaye Mungu hakumleta nimhudumie. Yule jamaa alipokuja akaniambia naomba uniombee. Nilipokuwa ananiambia naomba uniombee, nikamwambia subiri kwanza nimuulize Mungu kama mimi naweza nikakuombea. Na alikuwa amelewa, ni mzee mmoja, akaingia pale akanikuta na mimi natoka. Akaniambia tafadhali uniombee kwa maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sina ubishi, lakini ngoja nimuulize Mungu kama mimi naweza nikakuombea. Haya maneno ni magumu, lakini Mungu anaweza kusaidia kusema wakati mgumu. Mungu atusaidie. Na nataka na wewe na maneno magumu wakati mgumu. Roho Mtakatifu akufundishe neno la tofauti ili wewe ushinde. Roho Mtakatifu akusaidie kusema neno la tofauti uweze, usiende kumtumikia shetani, umtumikie Mungu. Hata wale waliochukua sadaka yako wengine ni mashetani. Nataka leo utoke kwenye yale maagano, maana Biblia inasema manabii wa uongo sikuwatuma. Tuwanyang'anye manabii wa uongo vitu vyetu walivyochukua. Kwa jina la Yesu tufunge njia zao ili Mungu atuachie huru, na uhuru huo tutembee nayo sasa. Kuwafunga fahamu watu wa Mungu leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafungua, tunafungua, tunatangaza waliotekwa katika ibada hii wawe huru. Tunatangaza wanaoteseka, wagonjwa mahali hapa, wenye kufungwa na vifungo mbalimbali katika familia zetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu. O Baba, tumesimama mahali hapa leo, achilia malango ya kimbingu kwa ajili yetu sasa, kwa ajili ya kanisa lako sasa. Mguse mwenye uhitaji mahali hapa, mguse anayeteseka mahali hapa, anayetaka afunguliwe, ifunguliwe familia yake, ifunguliwe watoto wake, ifunguliwe kazi yake. Unamfahamu anayelia mahali hapa, ambaye anahitaji Bwana, oh, watoto wake wafunguliwe. Tunatabiri kutoka madhabahu haya, oh, mateso yaachie, vifungo viachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho, kila kifungo, kila madhabahu kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa nyumba zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa jina la Yesu, iwe imetekwa katika viwanja, katika jua, katika nyota, katika mwezi Mitandao yote ya kuzimu tunayavua, tunavua katika ibada hii. Uwepo wako Bwana utuatamie sasa, nguvu zako Bwana zituatamie sasa. Oh, pigana na wale wanaopigana nasi Bwana. Wewe ni mtesi wa watesi wetu waliotutesa kwa maarifa na hekima zao na ufahamu wao. Oh, tunatangaza katika ibada hii kwa jina la Yesu, kila roho ituzingayo upesi, kila nguvu inayotukamata, inayokamata watu wa Mungu katika ibada hii, tunakamata hizo roho, tunakamata hizo nguvu, tunakemea kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema, inene mema mahali hapa leo. Uzima, uzima na ushuke sasa, nguvu za Mungu na zishuke sasa, uwepo wa Mungu na ushuke sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani achia, shetani achia, achia ufahamu, achia ufahamu wa yule baba, achia ufahamu wake sasa, achia ufahamu wa yule mtoto, oh, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, tunaelekeza macho yetu, oh, mlangoni pako Bwana, mlangoni pako Bwana, uwaokoe watoto wetu. Tunalia, tunalia Baba, uwaokoe watoto wetu, uwaokoe, uwafungue, fungua nyumba zetu, oh, fungua nyumba zetu, fungua kazi zetu, e Bwana. Wale walioingilia kazi zetu, oh, wakakamata biashara yetu, leo hii waachie, waachie, waachie. Tunafungua, tunafungua njia zetu za uchumi, tunafungua biashara zetu, oh, tunafungua na watoto wetu, tunafungua na riziki zetu leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia roho ya mtesaji, roho ya mtesaji, roho ya mtesaji, oh, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu. Roho Mtakatifu, tembea nasi sasa. Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu sasa. Mguse kila mmoja mwenye kiu. Oh, mguse kila mmoja mwenye kiu. Tembea naye, tembea naye. Oh, mwinue Bwana, maana tuna haja na wewe Bwana, tuna haja na wewe Bwana, tuna haja na wewe Bwana. Tumeteseka, tumechoka, tumechoshwa na mambo ya ulimwengu, tumechoshwa na mambo yaliyotuzunguka, tumechoshwa na magonjwa, tumechoshwa, tumechoshwa Bwana. Oh, shuka utuhurumie. Oh, mkono wako unishike nisianguke. Mkono wako mshike mtumishi wako hapa asianguke. Mkono wako mshike mtoto wako hapa asianguke. Oh, tunajiona wanyonge, lakini nguvu ni kwako Bwana.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.